Your Excellencies, it is amazing how 70 years ago, with a predominantly agricultural economy and with very limited resources, Korea transformed to the developed economy. Korea's inspiring story and spirit of determination, resilience and resourcefulness are among the things that inspired all of us to attend this summit.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema ana imani mkutano wa Korea na Afrika utafungua milango ya ushirikiano wa kiuchumi na teknolojia kwa faida ya maendeleo ya Afrika. Rais Samia amesema hayo katika mkutano wa Korea na Afrika unaofanyika Jamhuri ya Korea kwa lengo la kujenga ushirikiano wa nchi hiyo na bara la Afrika. Pia Rais Samia amesema kuna fursa ya kipekee katika kuunda ushirikiano wenye malengo mahususi ya kiuchumi ili kutafuta ufumbuzi wa tofauti za maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika nchi za Afrika. Kwa kuzingatia hayo, Rais Samia anatarajia nia thabiti ya Korea katika mafanikio ya pamoja na kuunga mkono kuundwa kwa mpango kazi wa kushirikiana kwenye biashara na uwekezaji bila kusahau sekta binafsi. Pamoja na kampuni moja ya Korea kushirikiana na Tanzania kwenye masuala ya madini ya kinywe, Rais Samia amewakaribisha wengine nchi kwa ajili ya ushirikiano zaidi kwenye uchimbaji na utafiti wa madini ya kimkakati.
Will be a follow-up mechanism to this summit. We don't expect that this summit to be a one-time off event. Excellencies, our statements here testify that Korean ODA works and responds to our needs and respect our policy space and dignity. And in this context, the United Republic of Tanzania welcomes Korea's commitment and pledges towards fostering shared prosperity. And in the spirit of shared growth, we support putting in place frameworks to promote trade, investment, and engagement among our actors in private sectors. Tanzania is currently working with a Korean company in graphite mining. Moreover, we invite more partnership in exploration, extraction, and beneficiation of the critical minerals.
Vilevile, Rais Samia kama kinara wa masuala ya nishati safi barani Afrika ambayo itawasaidia sana wanawake, amesisitiza umuhimu wa kuwekeza kwenye nishati hiyo si tu kwa ajili ya kupunguza hewa chafu ila pia kupunguza uharibifu wa mazingira. Wakati huo huo, Rais Samia alikutana na kufanya mazungumzo na Rais wa shirika la Korea KOICA Bwana Chang Wong Sam, ambapo wamezungumzia namna ya kuendeleza ushirikiano wa miradi mbalimbali. KOICA hadi sasa imetekeleza miradi 10 katika sekta ya maji, afya na elimu, ikiwemo kuimarisha afya ya mzazi na mtoto, kuanzisha huduma za usambazaji maji kwa maeneo ya mijini na vijijini ikiwemo Dodoma na Arusha. Rais Samia anatarajia kuendelea kushiriki katika mkutano wa wakuu wa nchi na serikali kati ya Korea na Afrika na pia atakutana na Watanzania waishio ughaibuni.
Solutions not only lowers emissions and reduce deforestation, but we also reduce respiratory-related deaths and empower women. Investing in the clean cooking agenda in Africa also presents economic opportunities in terms of development of clean cooking solutions on the continent. And this is when we talk of the true meaning of just energy investment, this is one of them. Myself and President Adesina of African Development Bank are working to fundraise for this agenda. And so, in this regard, I humbly ask government of the Republic of Korea to join us in this noble cause. I thank you for your kind attention.